Wewe mtoto, mbona uko hapa usiku wote?
Unadhani nitaenda wapi?
Utaenda wapi kwani wewe huna kwenu?
Hapa ndo mahali sahihi.
Unataka kumaanisha nini?
Huko nilipotoka ni zaidi ya motoni.
Ndo umeamua kulala hapa usiku kama huu, eneo kama hili? Isitoshe, hili sio eneo salama. Kuna wadudu wakali sana hapa, kuna nyoka na wadudu wengine. Sitamani nikuone hapa. Naomba uondoke na uende kwenu.
Hapana, mama mdogo amenifukuza.
Amekufukuza?
Ndio.
Kwani wewe hauishi na mamako?
Hapo zamani nilikuwa naishi na wazazi wangu vizuri. Baada ya miaka 7 iliyopita nyuma.
Alafu
Kwa hiyo nilikuwa naomba tu nisaidie usiku wa leo, usiku mmoja tu, alafu nitajua kesho mimi naenda wapi.
Mtoto mbona kama ananipa majaribu? Inawezekana kweli ana shida, lakini sasa nawezaje kumsaidia na nawezaje kumchukua bila idhini ya mjumbe? Mjumbe inabidi apewe taarifa.
Sasa ni mimi nimekuelewa, ila hapa sio sehemu salama. Ni bora utafute sehemu nyingine ya kwenda kulala, lakini sio sehemu kama hii.
Nakuomba nisaidie usiku wa leo tu, please, nakuomba.
Yaani mimi nikusaidie mimi ndo nikae na wewe? Hapana mdogo wangu, yaani mimi kuishi na mtu bado kwa kweli.
Nakuomba please nisaidie. Mimi sina pa kwenda. Mbona nimelala hapa?
Natamani sana nikusaidie, lakini ishu kama hizi inabidi umfikishie ujumbe mjumbe, taarifa zote. Ukikutana na mtoto, ukikutana na mtu yoyote ambaye wewe huna mamlaka naye, lazima mjumbe alifahamu hilo. Sasa kwa sasa hivi ni usiku sana, ni ngumu sana kuzungumza na mjumbe mpaka kesho asubuhi, na sidhani, sijui itakuwaje hapo.
Hapana, nisaidie ndugu leo kakaangu.
Ni heri nimchukue asubuhi ndo nitaenda kuongea na mjumbe kuliko nimwache hapa halafu asubuhi nikute maiti yake. Ah, bwana, liwalo na liwe.
Sawa, inuka tuondoke. Sasa kama umefukuzwa, watakuwa walikupa chakula kweli?
Sijala, hata njaa yenyewe siisikii.
Sawa, panda ulale. Mbona unalala huko? Sogea kati.
Halo.
Uko wapi?
Niko nyumbani.
Nakuja sasa hivi, nataka kuongea na wewe.
Kwa nini unanishtukiza?
Nimekwambia nakuja sasa hivi, nahitaji kuongea na wewe.
Naomba uje kesho asubuhi.
Ah, kwa nini kesho asubuhi? Au umeshaingiza wanawake zako humo ndani?
Maneno gani hayo unazungumza? Kila siku ukitaka kuja huwaga unaniambia. Kwa nini leo hujanijulisha? Nimekuambia naomba uje kesho asubuhi, saizi ni usiku sana.
Nakuja sasa hivi, nahitaji kuzungumza na wewe.
Lakini mbona umekuwa mbishi hivyo? Hebu sogea huko. Hatutalala tena wawili kama ambapo mwanzo nilivyokuambia. Itatubidi tulale watatu. Kuna mtu yuko njiani anakuja. Hivyo sogea huko. Wewe dogo. Wewe. Si nimekuambia usogee huko? Wewe. Ina maana ushalala sekunde hizi? Wewe dogo. Sogea huko mwisho. Wewe. Wewe. Wewe, wewe
Hivi mke wangu Zonje yupo kweli? Ondoka lala. Toka nilipofika sijamuona.
Sio kwamba kalala, ila yupo kabisa ndani.
Hayupo ndani?
Ndio. Yaani leo kanijibu vibaya. Ameogopa nitampiga. Alafu kaondoka mida ya jioni mpaka sasa hivi hajarudi.
Yaani mke wangu unajibu kabisa kirahisi. Eti mtoto kanijibu vibaya, ameondoka mwenyewe. Mtoto anawezaje kuondoka mwenyewe?
Ndio. Sasa nikudanganya nini mume wangu jamani? Kanijibu vibaya, kaogopa nitampiga, kaondoka.
Hapana bwana. Ninavyomjua mimi Zonje hana hizi tabia. Mke wangu, sawa mtoto kaondoka humu ndani. Huko alipoenda, unajua muda huu kalala wapi? Na saa nyingine kaondoka humu ndani hata kula hajala. Kikimkuta cha kumkuta huko nje.
Sasa mimi nifanyaje jamani?
Sio ufanyaje bwana. Mtoto kaondoka mpaka sasa hivi hajarudi. Kweli kabisa unaweka chakula tunakula na mtoto hayupo hapa ndani.
Mume wangu bwana, wewe vitu vingine huwa wanachekesha. Mpaka kaondoka hapa nyumbani maana yake anajua pa kulala. Yule ni mtu mzima bwana.
Hapana. Yule ni mtoto. Na yule tumemchukua sisi mradi kumlea hapa. Na hana wazazi wengine zaidi yetu sisi hapa nyumbani. Nisikilize mke wangu. Sangine hivi viugomvi ugomvi vyenu humu ndani vinavyoendelea, wewe na mtoto ndio mmekufanya umpige na umfukuze kabisa humu ndani. Alafu unasema kakujibu jeuri.
Sasa mume wangu wewe unataka kugombana na mimi kisa Zonje? Nimekwambia kanitukana, kaondoka mwenyewe. Haya mimi nimemfukuza saa ngapi? Una uhakika na kitu unachokisema?
Huu ni usiku mzito, tofauti kabisa na umri wake yule mtoto.
Wewe. Wewe. Sikiliza nikwambie. Naomba unisikilize vizuri. Naomba usije kwanza. Naomba uje kesho asubuhi. Kwa sasa nataka nitoke, kuna sehemu naenda.
Nimekwambia nahitaji kuja na vitu vya muhimu ndio kuongea na wewe. Hata hivyo nipo njiani.
Mbona unakuwa unielewi lakini nimekwambia usije kwanza, tutaongea kesho asubuhi.
Nimekwambia nakuja. Na hata hivyo nipo karibu sana kufika eneo hili. Kwa hiyo sitaki kusikia chochote. Kama kuna wake zako ni bora uwatoe mapema. Halo?
Halo.
Nipo karibu na karibia. Naomba geti niachie wazi. Unanisikia?
Nakusikia. Nimeacha mlango wazi tayari.
Na huko alipoenda usiku saa nyingine kakutana na vitu vibaya vikamzuru. Na nini cha kusema?
Wewe hata usiwaze mume wangu bwana, kuna sehemu atakuwa tukalala.
Hapana bwana.
Ha, basi nenda kanitafute huko msikitini, maana msikitini ndo anatafuta watu, katoe taarifa watangaze kuwa Zonje kapotea. Nenda.
Sasa nisikilize. Naona umekuwa kiburi sana juu ya hili.
Yule mtoto asiporudi hapa nyumbani na lolote likimkuta baya, utakuwa na majibu ya kunipa. Shubasted.
Kwa unanitisha? Kwanza toto lenyewe nilikuwa hata silipendi. Sijui likoje. Kwanza bora hata wazazi wake walivyokufa huko. Nimelipiga mibao hapa na bora hata alivyoondoka. Kwanza isirudi humu ndani.
Mbona umeshtuka? Umetoka wapi sasa hivi? Na inavyoonekana umemtoa mwanamke wako sasa hivi. Umeona jinsi gani ulivyokuwa malaya mwanaume. Na maana ulikuwa unanizuia mimi nisije leo, si ndio? Ah ah. Inaonekana umeenjoy sana siku ya leo. Maana hata shuka lilivyokaakaa sio hali nzuri ya humu ndani. Hebu kaa kwanza chini hapo tuzungumze. Mwanaume uliziki wewe. Haya, leo umepewa staili gani mwenzetu? Yaani mwanaume sio hata nikupendeje. Hivi una nini wewe? Maana hata mashuka yenyewe yalivyokaakaa Mungu peke yake ndo anayejua. Au upewe nini ili uliziki juu ya upendo wangu? Maana unahangaika. Haya, nidanganya, umetoka wapi? Ila achana na hayo. Kaa vizuri, nataka unisikize kwa makini sana.
Nakusikiliza.
Cha kwanza, nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Mimi ni mjamzito. Namaanisha kwamba nina mimba yako.